E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa juniortalent_tz kutoka Online TV, SNS na Vipaji TV, na hii ni American Swahili Challenge. American Swahili Challenge tuko tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Amerika jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Nadhani kwa wewe ambaye umetoka Swahili Nations, Swahili Nations ni zile nchi ambazo tunazungumza Kiswahili kama Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Burundi. Kuzungumza Kiswahili ni rahisi sana kwa upande wako, lakini je, Monterey, California itakuwa ni rahisi kwa upande wao? Basi baki na mimi juniortalent_tz, usisahau kusubscribe SNS na Vipaji TV, bonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapoachia kazi mpya. Na mwisho wa challenge yetu leo, tutawafundisha kuimba nyimbo ya Ben Pol mpya kwa jina la Baby Unaita. So stay tuned. Hello my friend, hi.
Hi, how's it going?
I'm good, how are you?
I'm doing good.
My name is Junior Talent TZ. What's your name?
Coral.
William.
My name's Alexa.
My name is Alex.
My name is Daniel.
My name's Daphne.
Elijah.
Kiana.
Jesse.
My name is Matt.
Brina. Yayeli. Ian.
I'm from East Africa, Tanzania. Where you from?
I'm from Monterey.
Where you from, bro?
Santa Cruz, other side of the bay.
I'm from California. My name? Or Me?
where are you from? Where are you from?
I'm from Mexico.
I am originally from Monterey, but I used to live in Brazil.
Brazil?
Brazil.
Sacramento, California.
Where are you from, bro?
Sacramento, California.
I am from Georgia.
Georgia?
Georgia.
Atlanta.
Atlanta?
Atlanta is Georgia?
I'm from the state Georgia.
Georgia. Atlanta is the city.
Yes.
I'm from California.
I'm from here in Cali.
Mexico.
Okay, also I'm from East Africa, Tanzania. Tanzania is a country located in east part of Africa. Also, Tanzania, we have a lot of tourist attractions such as Mount Kilimanjaro, Mikumi National Park, Serengeti National Park. Also, we have amazing highland Zanzibar. Zanzibar is one of the most popular highland destinations in the world. It is available in Tanzania. The highland is famous for its mixed exotic beaches, famous spice plantations. Also, Zanzibar is a historical town. Kilimanjaro is the highest mountain in Africa with the height of 5,895 meters above the sea level.
That's really high.
Yeah, not only highest mountain in Africa, also is the highest freestanding mountain in the world.
Really?
Yeah.
That's interesting.
Right, I heard about that. Yeah, Kilimanjaro.
You know Kilimanjaro?
I heard about it.
Wow, I'm happy to hear that. So, do you know anything about Kilimanjaro?
Well, just what you said, that it's the highest mountain.
Yeah, highest mountain in Africa. Have you been in Africa?
No, I haven't been to Africa.
I wish one day to see you in Tanzania. Okay. So when you go Africa, you must visit Kilimanjaro and Zanzibar.
Zanzibar?
Yeah. In Tanzania we have more than 120 tribes. Wazaramo, Wakwere, Wazigua, Wangoni, Chaga, Wamakonde, and each tribe they speak different, but we use Swahili as mama language to connect as country.
Oh, do you speak Swahili?
Yeah. Have you ever heard Swahili before?
No.
I don't think so.
No, never.
I was watching a YouTube video about some dude that he learns different languages, and he was learning some I think it was Swahili.
I've heard it a little bit before.
Any Swahili word?
Say anything in it? Is that what you said?
Yeah, any Swahili?
No, I do not know anything.
You know the word Simba, Hakuna Matata?
Only Hakuna Matata.
Where did you hear it?
That's only for the movie, the Lion King, you know. Hakuna Matata, Timon and Pumbaa.
Do you know which country speaks this language?
No.
I don't know.
Tanzania?
Wow, you read it. And do you know what is that language?
No.
What is that language?
I'm guessing Swahili.
I'll teach you how to speak Swahili. Are you up to be on YouTube?
Yeah.
Okay, thank you. Swahili, first of all, I wanna teach you how to greet each other in Swahili.
Alright.
Can you say habari gani?
Habari gani?
It means how are you? And the response for habari gani is nzuri sana.
Nzuri sana.
Nzuri sana.
This is how we greet each other in Swahili. Habari gani, you supposed to respond nzuri sana.
Habari gani?
Nzuri sana.
Habari gani?
Nzuri sana.
You tried so well. So I wanna teach you how to introduce yourself in Swahili. Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
It means what is your name? I say mimi naitwa Junior. Is my name is Junior. Mimi naitwa Junior. Mimi naitwa Junior. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiana.
Mimi naitwa Alexa.
Mimi naitwa Messi.
Mimi
naitwa
Elijah.
Mimi naitwa Sabrina.
Mimi naitwa Jesse.
Wow, you did it. Unatokea wapi?
Umetokea wapi?
It means where you from. I ask you umetokea wapi? Say wapi?
Umetokea wapi?
It means where you from. Nimetokea, then mention is the city. Where you from is Monterey. Say nimetokea Monterey.
Nimetokea Monterey.
Sacramento.
Yeah.
Nimetokea Santa Cruz.
Nimetokea Calexico.
Tokia California.
Natokea Georgia.
Nimetokea California.
Nimetokea Monterey.
Nimetokea Mexico.
Wow, you did it. Can you say mgaga na upwa?
Mgagana upwa.
Kiswahili ni Kibantu na Waswahili hudhani Kiswahili ni rahisi. Je, hivi ni kweli?
Eti Mama Rashidi naomba moto.
Na wazungu itakuwa ni rahisi kwa upande wao?
Mponda tope kaponda tope.
Mpunda pote kapunda pote.
Vipaji TV inakuletea Swahili Challenge kwa mataifa yote duniani. Tangaza Kiswahili.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Tanzania yetu, hakuna matata.
MGAGAA na upwa.
MGAGAA na upwa.
Hali wali mkavu.
Hali wali mkavu.
Mugagana upwa mari David mukwa.
Mgagana upa.
Magaga na umpa hari mari makwab.
Mgagana upa hari mari shaf.
Mgagana opa mkai mkai.
Magaga na opwa.
Hali wali mkavu.
Hani mari anigai mago.
MGAGAA na upwa hali wali mkavu.
Magagana upa mahali makav.
Gagana opa hari gari makao.
Mugagana upwa.
Hali wali mkavu.
Hari wali mkavu.
MGAGAA na upwa.
Gagana agupa.
Hali wali mkavu.
Hari wali mkavu.
MGAGAA na upwa hali wali mkavu.
MGAGAA na upwa mari wali mkavu.
MGAGAA na upwa.
Magagana upa.
MGAGAA na upwa hali wali mkavu.
Magaga na umpa hari mari makav.
Mgaga opa mkari kari mwai.
MGAGA na ufa.
Hali wali mkavu.
Hari wali mkavu.
Hari mali wukau.
Magaga na upa akali ali mahav.
Gagana ufa.
Gwara gwara umpa.
MGAGAA na upwa hari hari mukwav.
Gwagana ufa.
Gana upa hari gari mkavu.
Hali wali mkavu.
Hari wali mkavu.
MGAGAA na upa hari wali mukwav.
But Hoa gana ufa hari mari pakao.
MGAGAA na upwa hali wali mkavu.
I'm trying, but I like I can say it in here, but when it comes out, it don't come out.
One more time.
It don't sound how it sounds in my head.
Okay. MGAGAA na upwa hali wali mkavu.
I don't know. I need to leave.
Okay, thank you. Nice to meet you guys.
Kama nawa kera.
Kumpenda huyu kasindelela.
Kumponde ina kasakilela.
Mburu huyu kasidempela.
Kumpenda huyu
Kasindelela. Kamizeni nazi au wapela.
Mzedi nazo.
Umapela.
Bona ifi auni anendela.
Ola si felanjo belena.
Owe kome ili penzi wajinawa.
Napeni ni najinana.
Kana una muna.
Kumawawe.
Kona una lunga kamana we. Kuna ele laya.
Ina dai dai.
Tunaelewana.
Akina dada.
Anionge kusambao.
I say baby unaita.
Sweetie unaita.
A sweetie unaija.
I say baby unaita.
Ah, sweetie, unaita.
Kwa tabasamu lako.
Unaita.
Otaiki nuna unaita.
Maya kama ujuzi.
Unaita.
Kwa tabasamu lako.
Unaita.
Mzee kaniambia kwamba mtoto wake ana akili sana. Kwa hiyo kwenye hesabu yuko vizuri sana. Nimpe hesabu yoyote hapa, alafu atahitaji kichwa kichwa. Okay, na hii ndio simu tunaanza hapa hesabu.
Okay, any number.
Okay, yeah.
Okay, 125 times whatever you want.
Okay, anasema 125, mimi niongeze. Okay, 8 5 8 5.
125 times 85.
10,625.
Whoa, really? Okay, one more.
Okay, one more.
Yeah.
Let's get a little bit harder.
Yeah.
412 times whatever you want.
Okay, 888.
888?
Yes. 412 times 888.
I'm thinking. 365 856.
Yeah. You are so fantastic, bro.
Thank you.
That was cool, huh?
He's genius.
Thank you.
Yeah. It's a good math.
Oe, mtoto ana hatari kwenye hesabu, so poa.
Oh, okay.
So nice to meet you in Swahili we say nafurahi kukutana na wewe.
Nafurahi kukutana na wewe.
Kukutana na wewe is nice to meet you. Fist pump say nipe tano.
Jambo,
Nipe tano.
we are the Swahili nations, wana wa Afrika.
Is means fist pump. Yeah.
Jambo, jambo, we are the Swahili nations, wana wa Afrika.
Vipaji TV, American Swahili Challenge. Hakuna matata.